Hello, hello guys, tuko hapa Monique Jose.
PITA 254 hapa Tuko na chessboard.
Yes.
Tunawauzia chessboard smart sana ikiwa na chess clock.
So tuko na hii, then we have extra.
Tunauza pesa ngapi?
The 1700 only.
The chess clock tunawauzia at 2400.
Time yenye mnacheza the chess, unaweza amua kuset timer.
Yes.
Tunafanya free delivery within Nairobi.
Yes.
And kama uko outside Nairobi, tuna deliver at a small fee. Tuseme for fun.
Wajienjoy.
Tuseme for fun. Tuseme for fun.
Call us on 0715 474 803.
Rudia rudia tena pole pole.
0715 47 48 03.
Yes.
That's my number. Adios guys. Adios. Buy chess from us.
Thank you.
Nipeleke polepole tafadhali.
Na si wewe ndio unatuweka hapa bro.
Unajua tunafaa kuwa mbele.
Wacha kuwa na kichwa ngumu.
Acha tu apige polepole. Si mimi nimemwambia apige.
Weka volume. Weka speaker.
Weka speaker penye uliweka sasa.
Hai Marcus. Afande Mark. Uko area gani? Si nilikuwa nataka ukuje tufanye biashara juu unajua kuna watu wako huko ndani Selina na Njoro. Nilijifanya mjanja, si ulikula? Sasa badala ukuje tuongelee wewe na wewe unashinda ukinipea story mingi. Si ukuje tuongelee nijue venye ndakupanga hawa watu waachiliwe. Sasa ndio nakuuliza assurance gani? Sasa hivi unataka pesa ama utaki pesa? Unajua sasa siwezi kubembeleza juu si ati unanisaidia ati venye unaweza nisaidia bure ukuje useme watoke. Na kulipa ama sina kulipa. Sasa ukuje tuongee. Sai kutoka hizo siku zote sai ndio unajua una risk kazi yako. Alafu kwanza kuna kitu umeniambia ati unimalize. Sasa mimi na wewe nani anaweza maliza mwingine surely? Si ukuje tu negotiate. Sasa unataka tuongelelee pesa kwa simu. Tangu lini ulisikia watu wakiongelelea pesa kwa simu? Wewe mwenyewe. Si hata unajua hata wewe mwenyewe askari hufai kutumiwa pesa. Sasa hata tukiongelelea utanisaidia aje? Ni ukuje tuongee nikupee cash, hii story iishe. Sina huku kwenye tunapatananga kwa kichaka. Ay, unajua hii ndio kwangu mimi naona hii ndio safe. Juu unajua saa hii hata siwezi sifai kujiexpose hivyo sana. Eh. Ah, mwenye tu tuko naye hapa ni Mama Njoro. Acha mchezo, nakwambia niko na dada yangu na Mama Njoro. It's either ukuje mnegotiate na Mama Njoro ama hii biz hata mimi naweza imaliza. Si lazima hapo, hakuna mtu wetu hata isipokuwa ni venye nasikia wako ndani, mimi hata singekuwa nashughulika. Najua akiwa ndani biashara haiwezi fanyika. Si ati naongea hivyo. Ona, ona, sikiza, sikiza Afande Mark. Si ati sikiza Afande Mark. Na je, mimi niko na pesa. Huko na kirauni, mimi niko na pesa. Ndio nakuuliza unakuja ama ukuji? Eh. Ati nikulipie Uber? Eh. Ngapi?
Yaani kutoka police station hadi kwa hii zabe unanilipisha Uber punch. Kani town nilikuwa naenda si ningelipa pesa. Wacha mchezo. Sawa, wacha story mingi, acha nikutumie. Aya, naona tu si tajiri yako.
Umepatana na huyo mjaona askari?
Ndio anakuja madam. Unasikia ananilipisha ati nimtumie pesa ya Uber. Nani analipa Uber, ni wewe ama ni mimi kwani?
Hiyo ni kazi yako. Wewe ndio utafaa uwe na
Si ungoje nimtumie pesa, kwani hata nisipo atakuja na nini?
Harakisha kijana.
Simpeleke polepole.
Hii mambo ya kupeleka pole pole ndio inafanya tukae hapa.
Unasema nipelekwe polepole na hii biashara yote ni wewe umeniletea hii issue yote.
Pole mrudi.
Kipole.
Na uharakishe.
Anajua huko.
Eh.
Ni ya hii station iko hapa. Si tumekuta station nyingine inafanya na si hapo.
Eh, ni kama huyo askari anajua.
Na hii place inaitisha Uber hii.
Hata ndio nimeshindwa hiyo punch ni ya nini? Imeenda?
Acha nikonfamie.
Nani tena alikuwa kwa duty?
Na uharakishe.
Ndio nafanya madam, si ndio hii simu.
Where is nini?
Na hii kofia hata nimekuambia usichukue unavaa mbele ya askari.
Umepata? Sawa, na uharakishe, ishafika. Tupatane. Sasa si already nimetuma. Unaniambia si nimetuma? Na hizo zenye nimetuma. Sasa ulipe na hizo ukuje tupatane. Si ulipe na hizo ukuje tupatane. Wewe kwani unanikoroga? Ujue mimi sikulipi, mimi nishatuma 500, umeniitisha 500 upande Uber. Sasa hii tena unaniambia story na bike. Kwa unadhani natoaga wapi pesa pia wewe na venye biashara imeharibika? Sasa una explain ama unakuja tupatane? Hizo dakika nimekupea wewe kuja, nishatuma pesa. Tena unaenda kwa ulevi. Kuwa serious pia wewe. Unakunywa aje Guinness moja na unasikia kuna watu wako ndani? Makosa yetu na hata hiyo pesa yenye unakunywa Guinness ni yetu, na mimi nataka tujue venye hao watu watasaidika.
Leta simu. Amekwambia ameingia gari.
Anakuja ma.
Umetuambia ako mbali kiasi gani?
Madam, nikidhani ako karibu kufika. Juu obvious tutapatanaga hapa.
Unajua huyo jamaa akifika hatufai kuwa hapa. Hawa askari asiwapate. Tunafaa watu wengine waende wajifiche mahali.
Okay na wewe?
Huyu apande na wewe hamfai kuwa hapa.
Hapa kuongea ukweli hapa, hata tukisema ni kufanya aje. Huyu jamaa akikuja wapate nyinyi wote.
Wakielewa tu.
Hapa hakutakuwa na kitu inaendelea. So it's better wengine wajitoe. Na kama hakuna mwenye atajitoa basi nyinyi mkae, akikuja mimi backfire mi, hiyo ni story yenu.
Na sasa nyinyi?
Hakuna kitu kama hiyo. Tunafaa watu wengine waende.
Wengine wajitoe waende shughuli zao.
Wewe kama afande,
Tubaki, nimemwambia niko na Mama Njoro na dada yangu.
So si tutoke na askari. Askari tuende wapi?
mimi mnafaa kutoka mkae mahali. Asielewe.
Si hata mnaweza rudi hivyo mkimuona tukiongea naye mkuje.
Sasa nyinyi mtaongea, si nikuachie hii simu basi.
Haina shida, leta nitajirekodia.
Nishikie hii simu. Ndio tubaki na evidence, sawa? Askari. Sasa si tu director. Si wewe ujifiche, ona. Jifiche na pale nyuma asikuone.
Asikuone.
Sasa juu umenia
Sasa umesema
Askari, twende tujifiche pale.
Maneno itakuwa sawa.
Itakuwa.
Na aje hakule huko.
Sasa mimi naweza kuambia aje madam?
Sasa wewe amekuja, ni wewe utajua vile utacheza. Na hiyo maneno tunataka tumalize. Huyu sister yako anateseka sana. Ama unataka aendelee kukaa
Unajua nimefanya hivyo juu yake, juu kaa si yeye mimi hakuna kitu hata moja ningewaambia. Yeye ndio amefanya hata niongee hivi kila kitu nimeongea na nifanye venye nimefanya. Juu kaa si dada yangu ningewaambia kitu yoyote.
Upole wako umenifurahisha sana. Hata sister yako ameenda. Hata rudi kwa Njoro.
Tukitoka hapa mnafaa mumwachilie. Hata heri muende na mimi. Yeye hana makosa.
Vile tunaenda kukwambia,
Ah, Marco.
Ah, yes.
Uko aje?
Poa sana.
Ah, na unanipigianga masimu zingine za ujinga. Yaani lazima tushinde tukiargue hadi kwa simu.
Sasa unajua poa sana sister. Saa zingine ni kulinda kazi. Niambie.
Kwa kuna biz kaa ile yangu, kuna biashara kama ile ulinifanyia. Huyu madam ni Mama Njoro, na huyu ni dada yangu. Yaani nilikuwa nataka mnegotiate na yeye ama pia tuongee na wewe. Unajua huko ndani, unajua niliacha watu wawili. Eh? Wacha wenye tulitoka nao, hao iko sawa.
But before tuongee ile story, si huku umenimalizia biashara tuliongea aje?
Ah, hii ni tofauti na yangu.
Ni tofauti na yako, pia mi nafanya under masharti.
Sasa unaweza kuja kunipigia kelele juu ya 2000.
Yeah. 2000 hiyo ni kazi. Kuna mabigi wangu wako juu bado wanataka hiyo biashara.
Ai, mbao na hizo zingine zote mmekula. Hizo zingine si mulikula?
Biashara ni gani?
Biashara iko hapa. Kwanza tupige biashara, hizo stori zingine tutaongea baadaye. Huyu madamu mtoto wake ako ndani, sawa? Na huyu ni Mama Njoro. Unajua Njoro mwenye niliacha huko ward 2?
Namjua zaidi kama wewe.
Huyu ni mama yake. Sasa nataka ujue venye tutasaidiana na yeye kupatia do Njoro, ujue venye unatoka.
Okay. Na huyu ni sister yako.
Eh.
Sasa mnapanga lini kunimalizia kazi yangu? Before niingie kwa hii kazi. Tunafanya na wewe kazi miaka mingi.
Ngoja. Sasa nimekwambia kwanza tumalize hii yetu ni kando.
Hakuna vile utakuwa unanirukisha kazi kwa kazi.
Sasa umekuja kuniaibisha mbele ya tajiri. Mimi nakutafutia kazi alafu unakuja kunipigia kelele ya kazi nyingine. Ati wewe siwezi kumalizia.
Nirudi mahali nilikuwa.
Hiyo tutakumalizia.
Hiyo
Ama nipeane kwa msee mwingine adili na hii kesi.
aje?
Askari hakuna kurudi.
Eh?
Aje?
Unajua mimi ni Mama Njoro na ninateseka sana.
Sasa ukirudi mtoto wake atasaidika aje?
Nataka niokolewe.
Kitu ya kwanza ndio Mama Njoro nakusikia ile pain naisikia. Sister nakusikia, lakini pia mi niangalie kazi yangu. Niangalie kazi yangu.
Kazi tunakuangalia na tunakuangalia vizuri, lakini kwanza simalizane na hii business.
Hakuna vile naweza nilifanya shughuli poa,
Sawa, ukimaliza hii shughuli tutapangana mimi na wewe. Sawa?
pesa iko.
Eh,
Hapa ni sure bet.
Ni ile pesa yetu.
Hapa ni sure bet. Eh, hapa ni sure bet.
Sio chini ya 300.
Sasa si ndio huyu?
Sawa, Mama Njoro niambie.
Mimi nilikuwa nataka unisaidie vile Njoro anaweza toka pale. Nilikuwa naona
Lakini pia 300 ni ngumu my friend.
Sikiza bro, kama ni ngumu basi mi nijipe shughuli. Mbili na wacha koti ifanye kazi yake.
Na hii economy bana, ndugu yangu.
Economy vitu gani?
hata sijakula
Okay, crime ni gani kwanza?
Si ni ile yangu na yeye.
ukinitolea Njoro mimi nita
Ile ya Njoro.
Nikikutolea Njoro utanilipa. Okay. So, judges, nini judges aliandikiwa nini?
Njoro alikuwa ameandikiwa kutoka na miaka 5. Saa hii mimi naona nina struggle, ninateseka yangu yote chenye naweza pata tu ni
3,000.
Eh?
3,000. Bro, unanipia kazi 3,000.
Hebu rudia tena. We unajua chenye unasema wewe?
Mi naomba
Wewe unadhani mimi mwenyewe ni kama mimi mwenyewe nilitolewa na 200 na 280,000.
Kidogo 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 kidogo. Kwa heshima ya Mama Njoro, kwa heshima ya Mama Njoro,
Wewe unasikia na nidai mbao, wewe na unakuja kuongea 3,000.
sasa, ulikuwa uniokolee vile Njoro anaweza toka sel na wewe unasema hivi.
Hey.
kwa heshima ya Mama Njoro na kwa heshima yako kunipigia simu, hii biashara ni ngumu.
Kwani
Hakuna vile naweza fanya biashara ya 3,000.
Ungeongezea.
Ngoja. Unajua tunaongelea do ngapi?
3,000 ni nini?
3,000.
Hiyo ni kidogo wapi? Na kwa hivyo nifanye aje?
Tatu.
Ukiwa ready niite.
Juu mtoto wangu anateseka.
Ngoja, ngoja.
Afisa usiende. Mi naona hapa tunaweza ongea, hata naweza angalia vile naweza ongea na baba Njoro akuje.
Hello afande.
Guy, Mama Njoro, kama mi nilitolewa na
Eh,
Ongezea wacha tuone vile baba Njoro
280, 280 mi mwenyewe.
ile kesi ilikuwa aje?
atapendeza. Ongezea.
Eh.
Hey, hii ni biashara.
Ongezea tu ya hata aacha kukasirika.
Hata nimeshangaa. Mimi hata sikuwa na hope na
Hiyo
Hata
Mi hata
wewe.
akasirike.
3,000
biashara ilikuwa mbaya
nitaongezea
nĩ ndũ icio rĩu ũraria ũhoro
sana.
nitaongezea
wacio.
Hiyo biashara ilikuwa mbaya, siwezani nayo.
so mbili nitaongezea.
Ikuje 3,200.
Eh.
Ah, Onyango ndiye alipeleka huko.
Wamenya tũthigari na mbia nyingĩ sasa icio nĩ nini.
Mi nimeteseka sana. Ni nini?
Eh. Ah, niko tu round zingine, biashara zingine fake hapa.
Hii hata ni pesa haiwezi toa mlevi na ule wako ni mwizi wa watoto.
Aki tafadhali ongea na afisa.
Sawa, acha nitakupigia.
Ongea na afisa nitolee Njoro.
Sawa.
Njoro anatesekea huko jela.
3,000 hata mlevi mwenyewe unaweza mtoa station na 3,000.
Si nataka niite sasa Baba Njoro.
Mmekubaliana ama kukoaje?
Nataka niongee na Baba Njoro tuone vile kama tunaweza pata hiyo pesa 3,000.
Eh, say that. Hey. Kami mwenyewe unanidai pao kweli? Naye huyu akuja kutajia 3,000. Hii ni biashara aina gani tulikuwa tunafanya hapa?
Wacha nipigie Baba Njoro simu akuje niongee na
Mi sikuwa nadhani anatoa hizo pesa.
Pesa ya ujinga.
yeye.
Wewe enda ongea na Baba Njoro, nataka kudili nao wawili wako na pesa yangu.
Mi nilikuwa nadhani natoa domo.
Wewe unasikia naitishwa 20,000, wewe na unalipa hadi 3,200.
Aki nifanyie favor.
Wewe kwanza kaa chini.
Hiyo ni pesa mnunulie mkate.
Wachani niongee na Baba
Ah, ongea
Ati nikae chini
Njoro
ongea ongea, kaa
tena.
nisikie vile Baba Njoro
chini.
Kwa nini?
atafanya.
Nyinyi wawili kaeni chini.
Kwa nini afande?
Nilisaidia dada huu ndugu yako, alikuwa na crime na alikuwa ameandikiwa kibangi, akatoka.
Sasa nakaa chini aje?
Nikamshow alipe anilipe do.
Nakaa chini aje? Kwani umekuja kunishika ati nikae chini?
Naweza kushika bado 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 hivyo.
Sana isifikie hapo,
Ai,
Eh?
isifikie hapo.
wewe wewe wewe, tulia.
Juu unanipea kesi gani? Pesa yangu nikienda nitaenda na pesa yangu.
Alikula, alikula.
Lakini.
Sikuwa na ile pesa mlikuwa mmeni.
Si ukiongea na yeye.
Na Baba Njoro ni aje? Poa. Nimekuja nimeitiwa, nimesikia kijana yako ako ndani. Ya, na ripoti iko kijana yako ni criminal. Ya, kulingana na mimi na heshima ya huu kijana ya, unajua mimi ni karao, nafanya lazima nadili na watu wengi na najuana na huu kijana.